Mji huu wa Isare kwa maombi
Asante, asante. Wewe unaongea hapa kwa sauti yako hiyo, na aje hapa kama ako hapa kwa mji huo, tafadhali wanaume songeni huko mbele wote kwa jumla.
tu kwa kumpoteza.
Fanyie vile huwa tunafanya kila mara. Asante.
Kuna huzuni sana kumpoteza baba. Alikuwa baba wa baraka, last born wa baba.
Abikalo. Kunanga yekabili kuna saya maina amranga.
Bwana Bwana asifiwe. Leo ni siku ya harusi ya mpendwa Jeme patanishi katika.
Poteza baba. Baba alikuwa anatupenda. Hata Rebecca, uko wapi? Mimi nimepoteza baba. Kwa hakika. God bless you.
Mimi kwa niaba ya ndugu yangu ambayo ni mtangulizi, nasimama kwa niaba ya ndugu wangu Kas. Mzee alitukaribisha wakati tulikuwa rafiki wa karibu kwa pali amempangia kwa jina ni Jari.
Pamoja na waombolezaji wengine.
Wakielekea kule mto Yordani. I appeal to churches in our country. You are better placed kusaidia ku eradicate fake pastors. Hata katika serikali tuko na wengine wanaitwa fake police. Si waanze na hao kwanza. Si mnasikianga fake police? Ako na fake force number. Wewe ukimuona kama Bwana Waiganjo, wewe ukimuona unafikiri huyu ni polisi, kumbe ni polisi bandia. Waanze kupambana na hao kwanza, ndio wakuje kurekebisha makanisa.
I'm John Muhanji, the director of Friends Churches, and I coordinate the Friends Churches in Africa, where we work out to see that the churches in Friends in Kenya, Uganda, Tanzania, and Africa also are carrying out their work effectively in both theology and education and in all aspects of life. We build a holistic ministry, and we are very strongly in education. I'd like to comment on something on what I've seen coming out in the papers concerning the regulations of churches. I'd like to speak it from twofold. One, I'd like to speak for, and secondly, I will speak against. Why am I saying for? I support the process of the government coming up to regulate churches. It is not a new thing. In the early centuries, in the early period, the churches were controlled by government. And the churches and the government were never the same, were never different. They were the same. And in fact, the governments originated from the churches. It is after some period when secularism came in and the churches found themselves on the peripheral, and the government became like a church and the government were on the different line. In Kenya, we've had quite a number of, we have so many churches. And very many good churches were established by missionaries, and very many independent churches were established by the Africans. And we have many new ministries that are coming up by individual members that are coming up from various areas. But as much as we believe into the spirit or that of God in every one of us, that of Christ in every one of us, and believe in the sanctity of life, that God calls everyone, whether educated or uneducated, and is given the knowledge. But I will have to support this process of the government regulating, because we have had what we call in quotes, Dick and Harry, everybody coming into a free entity of ministry, beginning a ministry just for the sake of ones to enrich himself or themselves, making money. They begin to thinking they're well, reaching along the line, they find they're misleading their members.
Mimi kama Bishop wa African Israel Nineveh Church, Fanuel Mwandale Kea, nikisema ya kwamba tafadhalini huyu president wetu ambaye Uhuru, ufikirie sana maneno ya church, usijaribu kuyaendea mbio ili kuharibu taifa letu la Kenya.
Taifa letu la Kenya ni muhimu sana katika dunia, na lakini kale kashetani kambao kameingia kidogo kwa huko, tafadhalini museme kitu kimoja, tukuje tuwaombee hiyo shetani itoka kwa kichwa yenu. Sisi ni watu wa kuomba, tunaomba amani na hatuna shida na mtu ambayo hakuna hata uwe na degree miaka ngapi ama umesoma miaka ngapi, lakini Roho Mtakatifu akiingia kwako hajui mambo ya degree.
Jambo lingine kidogo alisema hapa, tuko tu mama wawili hapa. Kusema ukweli, jambo limekuja hapa Vihiga. Vihiga inako number 1 kwa kitu inaitwa incest. Hiyo ni kumaanisha baba kuzaa na msichana yake, ndugu kuzaa na dada yake, na ingine inaitwa rape. Vitu viwili hizo zimetuletea aibu. Vihiga County ni county ambayo makanisa zote headquarters ziko. Ukiangalia Divine iko wapi? Ukiangalia PAG iko wapi? Ukiangalia Msalaba iko wapi? Israeli iko wapi? Si kanisa zote headquarters ziko Vihiga. Hiyo ni maanisha sisi ni watu tunajua Mungu. Na wewe kale kapepo kana kuingia, unamezea mtoto mdogo mate, unamezea mama mzee mate, unamezea kijana mdogo mate, nitakupepeta. Mlisikia tukisema wa scoop. Hata Biblia inasema ile kitu inakusumbua ile ing'olewe, ifanyiwe nini? Wenye inasumbuliwa na hiyo na ni dhambi wafanye nini? Ing'ole? Mbora ing'olewe. Manasi wanagoma. Wanasi wanagoma, na health ni pila moja ambayo rais wetu amesimamia kwa zile pila zake nne. Waangalie, wasuluhishe haraka. Sitakubali wamama wangu wakitaka kwenda kujifungua huko hospitali, vijana wazee wakitaka matibabu, hakuna utibabu katika hospitali zetu.
Gukora ndi basalise hamba ubugure hamba nene akagesia zihai ubugura uha musakuru asalisa nanda kangu salisa wiranire kondebe kusasa.